Kwenye simu yako, huyu ndiyo mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi, ndugu Samia Suluhu Hassan, akiambatana na mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Zanzibar, Hussein Ali Mwinyi. Hii ni kwa mujibu wa mkutano ambao umefanyika Dodoma 2025 siku ya jana, ambapo sasa mambo mengi sana yaliendelea kwenye mkutano huo, ikiwemo kujiuzuru rasmi kwa Dr. Philip Mpango ambaye ndiyo makamu wa rais kwa sasa hivi, na nafasi yake akiteuliwa kuwa Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa ndiyo mgombea mwenza wa urais kwa chini ya nani? Ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo uchaguzi huu utaanza kufanyika mwaka huu hapa 2025. Sasa kikao hiki au mkutano huu maalum ulihudhuriwa na watu wengi sana maarufu, watu wenye wadhifa tofauti tofauti kwenye chama, masuperstar, mawasanii, watu wengi maarufu, lakini kiongozi wetu akiwa ni Dr. Samia Suluhu Hassan, na watu wengi waliridhika kutokana na spichi yake mama yetu huyu, na pia spichi za viongozi wengine wengine, wote wakiwa kwenye umoja wa chama chetu cha Mapinduzi cha CCM. Kwenye baadhi ya wasanii hao ambao wamehudhuria, alikuwepo Alikiba, alikuwepo Marioo, Diamondplatnumz, alikuwepo Rayvanny, na wengine wengine wengi sana kwa upande wa wanaume, lakini pia ma-influencer wetu, machawa wetu kama Doto Magari, kama Baba Levo, kama Mwijaku walikuwepo. Sasa leo tunadili na fashion. Upande wa fashion kwenye kikao hiki wanaume 10 hawa waliweza kuweka majicho yetu macho kutazama mavazi yao. Namba 10 ikishikiliwa na Ommydimpoz kama ambavyo namuona hapo pichani. Hii ni moja kati ya vazi ambalo alivaa kwenye kumsapoti mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini siku hii ya kikao alivaa nguo nyeusi tupu. Yes, na kepu anaonekana huyo hapo. Ehe. He. Namba 9 ikishikiliwa na Jux, Juma Jux, ambapo yeye bwana na yeye kwenye masuala ya fashion huwaga anafunika, lakini this time around aliamua kwenda casual. Yani hii ni casual style ambapo alivaa kikoti au kizibao cha suti akiwa ndani amevaa t-shirt nyeusi na suruali yake. Kwa hiyo hawa ndio watu wa nyuma nyuma kwenye nafasi hizi za fashion. Lakini nafasi ya 8 ikishikiliwa na Marioo. Yes, Marioo na yeye alikuwepo, na in fact alitumbuiza nyimbo zake nzuri, akimwimbia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan na wajumbe wengine wengi wa CCM. Lakini outfit yake ilikuwa ni hii hapo ambao unaiona, kishoti suti fulani hivi. Nafasi nyingine ikishikiliwa na Harmonize akishikilia nambari 7, ambapo siku ya kikao alivaa suti rasmi kabisa kwa ajili ya mheshimiwa wetu, lakini pia kwenye kutumbuiza aliweza kuvaa t-shirt ya CCM, suruali ya CCM na kofia ya CCM, ambapo performance yake ilikuwa ni top notch kwa sababu watu wengi walifurahishwa na miziki yake ya Harmonize. Namba 6 ikishikiliwa na Salam. Huyu ni meneja wa Diamondplatnumz, lakini na yeye ana nafasi kwenye masuala ya CCM kwa sababu amekuwa akihudhuria mikutano hii kwa namna yake. Sasa nambari 6 kivazi alichokivaa ndio hichi hapo, kama unavyokiona amevaa kama short kanzu fulani hivi ya chama, akivaa na suruali nyeusi na viatu vyake official. Alikuwa very official, alipendeza sana sana sana. Nafasi ya 5 ikishikiliwa na Alikiba, ambapo yeye alifanya performance nzuri sana ambayo haina kipimo chake, na hizi ndio nguo zake mbili ambazo alizivaa kwenye siku mbili zote za mkutano wa chama. Alivaa t-shirt nyeupe, suruali nyeusi na shati la njano. Alipendeza sana, very simple, official and classic kabisa. Huyu ni Alikiba, ambapo hapo pembeni yake huyo ni Maua Sama. Waliweza kuhudhuria wote pamoja kwenye kikao hiyo, ilikuwa ni siku ya kwanza. Sasa tunaendelea na nambari 4 kwenye upande wa fashion akiwa ni Rayvanny, ambapo nyimbo yake imekiki sana. Ile nyimbo yake ya kwetu ameibadilisha na kuwa ya chama. Ameimba maneno mazuri sana yakimsifia Dr. Samia, lakini akimsifia pia CCM kwa ujumla na maendeleo ya CCM ambayo yamefanya. Kwa hiyo kwenye upande wa fashion nambari 4 ikishikiliwa na Rayvanny, nambari 3 ikishikiliwa na Diamondplatnumz, na hili ndilo vazi la pekee ambalo aliamua kwenda nalo kwenye mkutano maalum huo wa Chama cha Mapinduzi. Aliweza kufanya performance nzuri sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wameipost, wameishare, lakini kivazi ndio hiki na chenyewe kilikuwa amazing, very unique. Aliweza kuwa kutoka kinamna hiyo kwenye upande wa fashion. Sasa wewe ambao unanitazama, naomba ucomment hapo, msanii gani ambaye amekukosha na kivazi chake na wasanii gani ambao umependa performance zao, kwa sababu najua wewe ni mfuatiliaji mzuri sana wa masuala ya performance za wasanii, unapenda taarifa za mara kwa mara ambazo zinakujia hapa na unazifuatilia. Sasa nafasi ya pili kwa upande wa mavazi ikishikiliwa na Chidi Design. Yes, huyu ni Suti Bega, ndio jina lake maarufu la kutafutia ugali, ambapo yeye ni designer na amewashonea wasanii mbalimbali kwenye chama au sio kwenye chama, wasanii watu maarufu wengi wamepita kwenye mikono yake wakishona suti wanawake kwa wanaume. Kwa hiyo yeye anashikilia nafasi ya pili, alitoka kiserious kidogo kwenye upande hii wa kikao hiki. Nambari 1 ikishikiliwa na number 1 designer pia nchini kwetu hapa, katika madesigner ambao utawataja na yeye lazima atakuwepo. Huyu ni Martin Kadinda. Yeye pia alivaa design hiyo hapo kwenye hii occasion ya mkutano wa Chama cha Mapinduzi. Very formal, very official, yani kama ambavyo naona anastahili kuwa namba 1.